Hello wapenzi watazamaji, naitwa Sushma Hamadi Musa kutoka Upendo Records Media. Karibuni kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu cha mada leo, na leo niko na mgeni wangu maalum kabisa, na I hope atajitambulisha mwenyewe. Karibu sana mgeni wangu, sijui unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Abdul Kadir. Nimefurahi sana kwa kuweza kuhudhuria wito katika hiki kipindi chako. Nafurahi sana.
Okay, Mr. Abdul Kadir, basi nakukaribisha tena kwa mara nyingine, na ningependa kuzungumza na wewe machache, na niko na maswali machache ningependa kukuuliza, na I hope utakuwa sawa nayo na utafurahika nayo bila shaka.
Kwa vile wenyewe wanasema, Waswahili wanasema mgeni njoo, mwenyeji apone.
Mwenyeji apone.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Asante sana. Basi Mr. Abdul Kadir, swali langu la kwanza linaanza hivi: kwa nini wanaume wanapenda misambwanda? Na ninaposema misambwanda ni shape kubwa, wanawake waliokuwa na shape kubwa. Kwa nini wanaume wanapenda hasa hasa wanawake waliokuwa na misambwanda ama waliokuwa na shape kubwa?
Shape kubwa ukiwa una maana gani? Kwa sababu shape kubwa kuna wale wanawake wanene na wembamba na kuna wale wanawake ambao nyuma wamebeba mizigo. Ni shape, ni design gani unaizungumzia labda? Pole lakini.
Okay, nikimaanisha shape kubwa ama msambwanda, na angazia wale wanawake ambao wana makalio makubwa. Yeah.
Kuna swali, hakuna swali lingine.
Na samahani, nimekuuliza swali hilo kwa sababu gani?
Eh,
Wewe ni mwanaume pia.
yeah.
I hope wewe pia unapenda bila shaka. Sasa nataka kujua ni kwa sababu gani mnapenda?
Kwanza kusema kwamba kupenda, siwezi kama kusema kwamba sipendi, sababu mwanaume rijali hivyo vitu kama hivyo lazima avipende.
Okay.
Well, nashukuru kwanza kuniuliza hilo swali. Pengine na ukiulizwa swali basi jua watu wanahitaji majibu kutoka kwako.
Yeah.
Ni ukweli wanaume wanapenda misambwanda kwa sababu ya kwanza mi naweza nikasema kwamba wanaume, dunia sasa hivi inaenda kidigitali, ndio maana unakuja kuona kwamba ni vijana wengi, asilimia 80 ya vijana wanapenda wanawake ama wasichana ambao wako na misambwanda, kwa sababu ni mionekano mizuri kwanza. Hata we mwenyewe ukitembea naye mwanamke kama huyu barabarani, unaambiwa yes, kweli Abdul pale anatembea na kitu. Unaona, yes, unaona.
Msambwanda.
Lakini sasa unakuja kuona kwamba mwanamke ameolewa ama mwanamke ana boyfriend wake hajawahi kutongozwa na boyfriend mwingine, kwa sababu kinachosababisha yule mwanamke aweze kutongozwa ni shape, tusidanganyane. Kwa sababu mwanamke, kitu cha kwanza ni matamanio, kitu cha pili ni kupenda. Kwa hiyo unakuja kuona wanaume wengi sana wanakuwa na matamanio kwa sababu ya vitu kama hivi. Yaani hicho ndicho kigezo cha kwanza katika vigezo 10, hicho nacho ni kigezo ambacho kimo ndani cha mwanaume kupenda misambwanda.
Okay.
Yeah.
Yaani wanaume sasa, unataka kuniambia wanaume wanapenda misambwanda kwa sababu ni kivutio cha kwanza kwa wanawake.
Yes, ni kivutio cha kwanza.
Okay. Basi wanawake wenzangu, mnaambiwa msambwanda ndio kivutio cha kwanza kwa wanaume. Ukiwa na msambwanda lazima utavutia bwana.
Na niongezee kidogo hapa madam, kuwa na msambwanda unatakiwa ufanyie kazi. Unakuja kuona kwamba mwanamke ako na msambwanda, ako na makalio mazuri, makalio makubwa, lakini hayafanyii kazi. Ni pale unapokuja kuona kwamba mtu ako na gari zuri lakini hajui kuliendesha.
Okay, lakini Mr. Abdulkadir, sijakuelewa hapo unaponiambia mtu unaweza kukuta mwanamke ana msambwanda lakini haufanyi kazi. Hapo sijaelewa.
Kufanyia kazi, madam, nifafanue kidogo hapo ili watazamaji pia waweze kuelewa na waweze kupata somo kutokana na hiyo topic ambayo ulioileta leo hapa. Kufanyia kazi kuna namna nyingi. Kufanyia kazi kama labda mwanamke unavaa nguo nzuri, Unavaa zile nguo ambazo za kubana, zile nguo ambazo zinabana. Nikizungumza zile nguo zinabana kama vile dress ambayo inabana, inaonyesha ule msambwanda jinsi ulivyo. Unaona?
Mhm.
Kuna wale ambao wanavaa mini skirt, sketi zile fupi fupi zinaonyesha msambwanda vile ulivyo.
Mhm. Mhm.
Lakini inakuwa kwamba utakuwa hautendei haki ukivaa minguo, ukifunika tu minguo, minguo, unajaza minguo. Mtu hawezi kuona kitu kizuri kilichokuwa ndani.
Okay.
Yeah, mfano mzuri hiyo uliovaa wewe, hiyo uliovaa wewe. Mtu hawezi kuona kitu gani umekibeba. Unaona? Pole lakini bwana madam mtangazaji, pole sana.
Nakuelewa, nakuelewa. Lakini ningependa ya nakuelewa, lakini ningependa kukukosoa sana hapo kwenye unaposema kuwa wanawake wengine wanakuwa na misambwanda lakini hawajui kuitumia.
Lakini ni mfano tu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokuvaa mavazi ambayo yanaonyesha. Lakini sisi kama wanawake tunaamini bwana, kama una shepu nzuri, kama una shepu nzuri, unajua kabisa wewe shepu nzuri unayo, hata ukivaa nini bwana inaonekana. Na mwanaume ambaye ana hisia kabisa za kiume, rijali kamili, akikuona kule tu anajua yule ana shepu nzuri bwana. Unaelewa? Na kwa nini nimesema hivyo? Kwa mfano mimi hili vazi nililovaa halinionyeshi shape yangu ama halinionyeshi nilivyo kwa sababu nimeketi. Lakini ukiniona nimevaa vazi, nalivaa kwa kuendana na mwili wangu. Najua kabisa hili vazi nikilivaa, nikiliseti kwenye mwili wangu lazima litanikaa. That's why unakuta nimevaa. Na sio kila mwanamke akivaa vazi kubwa basi ni kwa sababu tu hajui nani namna ya kupangilia nguo atakazozivaa. Hapana, kuna nguo zingine ni kubwa, lakini unajua kabisa hii nguo ni kubwa, ila sasa itakaa na itanitoa kwa, yani itanitoa na muonekano mzuri. For example, hii nguo sasa hivi unavyoniona nimekaa hivi ni kubwa, lakini nikisimama, niseme nisimame, haionyeshi kama ni kubwa, lakini kwa kuwa nimekaa imejikusanya pamoja, yani ina design yake iliyotengenezwa ni kubwa, lakini hata mtu mwembamba akivaa lazima itoe mwili wake halisi kutokana na quality ya nguo zenyewe, sawa.
Inakufit, inakuenea.
Na kuna wanawake wengine wana misambwanda sawa na wako na shepu nzuri, ila hawapendi kujionyesha. Unakuta mwanamke ana msambwanda ndio huyo, lakini anavaa kijora.
Okay.
Ya, hapendi kujionyesha. Na hasa hasa kwetu sisi wakina sisi Waislamu tunapendaga sana kupiga mabaibui kama hivi na mtandio wako basi sawa. Lakini kama mwanaume kweli kweli ni rijali kabisa na hisia zake kamili, lazima ajue bwana wewe umeumbwa vipi. Hiyo ni kawaida. Kwa vile ninavyowajua mimi wanaume.
Yes, ni kweli.
Na kwa wale wenzetu wengine ambao wanapenda kuvaa short skirts, tight jeans, trousers, wale hata yule unamkuta mwanamke kavaa trouser kubwa kabisa, lakini ukimwangalia vizuri inaendana kabisa na muonekano wake. Kwa sababu gani? Kila mtu anajua, yani anajua na namba ya nguo atakayoivaa, ya kile anachokivaa, na anajua ni nguo gani inamtoa na nguo gani haimtoi, nguo gani inamuonesha muonekano wake na nguo gani haimuoneshi muonekano wake.
Kile anachokivaa.
Kwa hivyo kuna kila mtu anapenda design ya kivyake.
Lakini madam, kuna watu wengine mimi naona wanatumia hizi shape vibaya.
Okay.
Yaani wanatumia hizi shape, nikisema kuzitumia hizi shape vibaya ni kumaanisha kwamba wanajiexpose wao wenyewe. Unakuja kuona mwanamke anatembea zaidi ya wanaume wawili watatu, kwa sababu anajua kabisa kwa vile yeye muonekano wake ni mzuri, akipiga kona tu hakosi kuitwa na mwanaume, akipiga kona tu hakosi kutongozwa na mwanaume. Sasa unakuja kuona wanawake kama hawa wanajiexpose, wanaitumia miili yao vibaya kwa kujiexpose kwa wanaume. Kuwa na mwili mzuri, kuwa na muonekano mzuri, Mungu ndiye amefanya wewe uwe na muonekano mzuri. Kwa nini amemnyima fulani, amempa fulani? Kumaanisha kama ukiwa na vitu kama hivyo, unatakiwa pia vile vile uangalie kwa upande mwingine. Unaona? Kwa sababu ukiwa na makalio ni sawa, uko na makalio, lakini ukipata mtu mmoja tulia naye. Ukipata mwanaume mmoja tulia naye. Kwa sababu kiukweli dunia sasa hivi wanaume wanatafuta vile vitu vizuri, vile vitu vinavyovutia. Mwanamke hata kama ako na makalio mazuri ni sawa, lakini pia awe na muonekano mzuri, awe na sura nzuri, awe na rangi nzuri. Sio ile ya kwenda kuchukua makemiko Cream, kujichubua, vitu kama hivyo. Hata kama ukiwa na msambwanda, lakini jua jinsi ya kuutumia. Nikisema jua jinsi ya kuutumia ni kwamba utumie vizuri kwa yule uliyekuwa naye, sio unautumia vizuri kwa yani kama vile maonyesho, sanaa ya maonyesho, watu wengine waweze kuona. Hapana.
Okay, basi Mr. Abdulkadir, swali langu la pili ni hivi.
Naam.
Hivi ni kwa nini wanaume, asilimia kubwa ya wanaume wanapenda wanawake weupe?
Hapo umegonga penyewe. Wenyewe wanakwambia hapo umegonga penyewe. Kwa sababu gani? Kwa mfano mzuri tuchukulie tu kwamba mfano mimi ni date na mzungu, alafu mwingine adate na Mwafrika mwenzake. Mwenye ambaye atazungumziwa sana ni yule ambaye anayedate na mzungu. Kwa nini mzungu, yani wewe kama Mwafrika ambao uko hapa Afrika, so tunazungumzia uhalisia na jinsi Afrika watu tunavyoishi. Ukiwa una date na mzungu ama ukiwa umeoa mzungu, utatrendi sana. Ndoa yako itatrendi sana. Kila mtu atakuzungumzia, fulani ameoa mzungu, fulani amefanya hivi. Kwa sababu gani? Ni mtu mweupe. Tuchukue huo mfano tulete kwenye hili swali lako uliuliza kwamba ni kwa nini wanaume wengi wanapenda pia wanawake weupe. Kuna sifa nyingi za wanawake ambazo wanaume sisi tunazipenda. Sifa ya kwanza ni hiyo ya kusema makalio, ambao kusema msambwanda. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni sura nzuri. Mwanamke lazima uwe beautiful, ukuwe mrembo, sura yako ikuwe nzuri. Ya pili. Ya tatu, mwanamke uwe unavaa vizuri, unavaa yale mavazi mazuri ya kumvutia mwanaume. Kuna mavazi ukivaa hata kama uko na sura mbaya bwana, mwanaume lazima atakuangalia mara mbili mbili.
Okay.
Kingine muhimu sana cha tatu ni huo uweupe. Ndio maana unakuja kuona wanawake wengi wanajichubua, wanaenda wananunua Carolite, wanapaka ili waweze kuwa weupe, wananunua mafuta ya kujichubua wanapaka ili waweze kuwa weupe. Wengine hata sasa hivi sina uhakika, but nimesikia kuna hata mashine unawekwa ndani ukiwa mweusi, unatoka ukiwa mweupe. Kuna wengine hata nimesikia unatumia vidonge, unameza vidonge unakuwa mweupe. Na sikudanganyi dadangu, kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Mwanamke mweupe ni kivutio tosha cha mwanaume. Mimi bila kwenda kombo, mimi mwenyewe naamini wewe vile ulivyo bwana, madamu mtangazaji, wewe rangi yako ni nzuri, wewe ni mweupe, lazima utakuwa tu na utakuwa tu na vile vigezo ambavyo vinavyomvutia mwanaume. Unaona?
Yeah.
Yes.
Okay, basi asante sana. Okay, wapenzi watazamaji, hizo ndizo comments za mgeni wangu wa leo, na nadhani mmesikia maswali yangu niliyomuuliza, ameyajibu kwa mapana, kwa upana zaidi. Na basi huu ndio utakuwa mwisho wa kipindi chetu cha mada leo na mgeni wetu hapa. Mgeni wangu asante sana, nashukuru sana na nashukuru kwa mara nyingine kwa kuitikia mwito wetu wa leo. Na nashukuru sana wapenzi watazamaji, na namshukuru pia kwa mara nyingine tena mgeni wangu kwa kunijibu maswali yangu ipasavyo, bila kusahau kufuatilia, kulike, kucomment, kushare kwenye fan page zetu, sorry. YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media. Bye bye, tukutane katika kipindi kijacho.